Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahdahu wassalatu wassalamu ala man la nabiyyi ba'dahu wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia na kutuwezesha kuungana tena katika kipindi chetu cha Al-Akhlaq wat-Tarbiya. Leo insha Allahu Taala tutaingia tabia au akhlaqi, mwenendo, manners mbele ya walimu wetu. Sisi wanafunzi, sisi watoto tuwe na tabia gani mbele ya walimu wetu? Nukta ya kwanza ni kuwa ihtiram, kumheshimu. Ihtiram, kumheshimu, umheshimu ustadhi na umweke mbele katika jambo lako lote. Mambo yako yote lazima ustadhi wako, mwalimu wako, ikiwa ni mwalimu wa skuli, ikiwa ni mwalimu wa madrasa, hata ikawa ni mwalimu ambaye anakusomesha tu alif b, ni lazima umweke mbele na muheshimu. Liannahu, kwa kuwa yeye huyo mwalimu, yukhrijuni, hunitoa mimi ama hututoa, hutuweka mbali, minal jahalati, kutokamana na ujinga. Mwalimu ni mtu ambaye kwamba anayekusomesha, ikiwa ya kusomesha skuli, ikiwa kusomesha madrasa, ikiwa kusomesha tuition, ikiwa hata kama hakusomeshi lakini wakupatia mawaidha au wakunasihi katika jambo jema, huyo ndio mwalimu. Na ikiwa pia yakuondosha, yakuweka kando na katika mambo ya haramu, aku guide, pia huyo ni mwalimu. Kwa hivyo mzazi wako peke yako haezi kuwa ni mwalimu peke yake, bali hata majirani aweza kuwa ni mwalimu wako. Je, hawa walimu, na hasatan hapa tuzungumza walimu wa skuli na madrasa, ni lazima kama mwanafunzi umheshimu na umweke mbele, umpe kipawa cha mbele mwalimu, kwa sababu yeye hututoa katika ujinga. Al-ustadh, ustadhi abu ruhi, ni baba wa moyo wangu, baba wa roho yangu, kwa sababu wazazi wako aina mbili. Wazazi wa kulea ni mzazi wa kwanza, alokuzaa ni mzazi wako, baba na mama. Hawa ni wazazi kategoria ya kwanza. Kategoria ya pili, mzazi ambaye kwamba akulea kwa roho, mzazi wa kulea kwa kupatia naswaha, huyo ni mzazi wa aina pili. Kwa hivyo hapa tuzungumzia mzazi wa aina pili, naye nani? Ni ustadh, mwalimu, teacher. Al-ustadh abu ruhi, ni baba wa roho yangu. Wasullam, na ni ngazi, najati, kufaulu kwangu. Kwa hivyo ngazi ya steps ya wewe kufaulu ni nani? Ni mwalimu. Wa tariqu saadati, na ni njia ya kuongoka kwangu. Kuongoka kwako au kuongoka kwetu sisi wanafunzi watoto ni kwa waalimu, kwa sababu wao hupoteza wakati wakaitwali kuja kutusomesha. Wao huacha kucheza na watoto wao kwa kusoma na kupanga mambo ambayo kwamba atakusomesha wewe, kukuonesha njia ya sawa. Ndio utaona wakati mwingi tukiwa skuli, wakati mwingi twawa madrasa kuliko kuwa nyumbani. Kwa sababu ya nini? Kuwa kule skuli ndo pale walelewa, ndo pale wapata mafunzo, ndio pale ndani ya skuli wajichagulia wataka kuwa nani wewe. Yote haya mwalimu hawezi kumfundisha mtoto kuiba, hawezi kumfundisha mtoto kusema urongo, kwa sababu kwanza atapata yeye tabu ndani ya klasi. Kwa hivyo lazima tuwaheshimu walimu, kwa sababu wao ndio wenye kulea roho zetu, wao ndio sababu ya kupanda daraja katika kufaulu, wao ndio njia ya kuongoka kwetu. Tukienda nukta yetu ya mwisho ni kuwa tujikinge na mambo gani kutokamana na walimu wetu. Tutasema la udhihi, simuudhi yeye mwalimu, wala a'taridhuhu, na wala simpingi. Usimudhi mwalimu.
Ukafanya mambo ambayo kwamba ukosa adabu, mwalimu akakasirika, au ukawa mpinga mbele ya wenzako, kitu chochote wewe ni kumpinga tu mwalimu, hakuna kitu enda sawa na mwalimu. La, sikusema kitu mwalimu amekosa usimrekebishe, la, kuna kurekebisha kwa vizuri. Huwezi kumtolea mwalimu ndani ya class ukamwambia unkosa mwalimu. Sio, si tabia. Ni mpaka usubiri baada ya klasi au unyoshe mkono mweleze mimi naelewa hivi ama waonaje. Hiyo ndio yatuonesha tabia zetu ndo nzuri. Lakini ukiwa wewe wampinga mwalimu wako, onesha basi mpaka ndani ya nyumba pia mzazi wako huna adabu naye. Na tukimaliza, wa akhadimuhu, na mtumikia yeye. Kitu chochote na mwalimu ataka kuweka charts ndani ya class, ujitolewe haraka kufanya, kuganyiza vitabu, lazima ujitolee kumsaidia mwalimu. Atakwenda kununua kitu kantini, jitolee kwenda kumnunulia. Nitume mimi mwalimu, wataka nini, kufuta blackboard, kufanya mambo kadhaa na kadhaa. Wewe ujaribu ya kwanza kwanza kumtumikia mwalimu. Kwa sababu nini? Hizi zote ndo sababu kufanya wewe kupata ilmu. Ikiwa wewe utamheshimu mwalimu, basi elimu utapata. Ikiwa wewe utakuwa umsaidia, utaka kumsaidia mwalimu, ikiwa wewe humpinga jambo lolote, basi wewe utapata faida ya masomo. Kwa sababu kunufaika wewe ndani ya masomo, kunufaika wewe ndani ya klasi, kunufaika wewe katika maisha yako, huwezi kunufaika hasatan kwa watu wawili. Waarabu wanamsema wao, wasema innal muallima wattabiba, hakika ya mwalimu na daktari, kilahuma, hawa wawili wote wawili hawa, la yanfaani, hawatokunufaisha, idha lam yukrima, ikiwa wakati wewe au pindi huto wa kirimu, huto waheshimu hawa watu wawili, hupati faida. Angalia mwalimu, ikiwa wewe ni mjeuri ndani ya klasi, hutopata faida ndani ya klasi. Angalia tabibu, ikiwa wewe unkwenda na ugonjwa wako kisha mtolea daktari ujeuri, sitaki kupigwa sindano, mimi sina ugonjwa. Faida si yake, faida yako wewe. Yatajua wewe si mgonjwa, si hutaki, atakupatia dawa, lakini yeye ataka kunasihi usile kitu kibaya, usile pilipili itakudhuru, hutaki kumsikiliza. Ndio pale hutopata nini? Hutopata faida yoyote. Illa, isipokuwa an yura, ikiwa utaona minhu, kutokamana na huyo mwalimu, mukhalafatun dhahiratun, mambo ambayo kwamba yako wazi na yenye kupingana na sheria. Hapo huwezi kumfuata mwalimu, hapo huwezi kumsikiza mwalimu. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu waona hili jambo liko wazi, yenda kinyume na sheria. Hapo huwezi kumfuata mwalimu, usikubali kabisa. Lakini je, tujiulize, kuna jambo ambalo kwamba mwalimu hutufundisha enda kinyume na sheria? Hakuna. Walimu wote alhamdulillah watuonesha njia ya sawa, watuonesha good example, hututaka sisi tufaulu, kwa sababu kifaulu wewe kijana ndo amefaulu mwalimu, ndo ataonekana mwalimu ni mzuri kiasi gani. Na haya ni maisha yetu. Kwa hivyo duniani tukitaka, mimi na wewe wanafunzi, mimi na wewe vijana na madada, tukitaka kufaulu katika elimu zetu ni tujue namna gani tabia zetu ya kufanya mbele ya walimu wetu, ndiyo tufaulu hapa duniani na kesho akhera. Insha Allahu taala, mpaka hapa tutakoma kwa kipindi chetu hichi. Insha Allah tuungane kwa kipindi chetu kitakachofuata kujua tabia nzuri ni zipi na ni gani ambazo kwamba twafaa tujipambe nazo, na Mtume alikuwa ana tabia gani ambazo kwamba sisi twafaa tujiige nazo. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.